Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasema ni tarehe, siku ya 29 ya mwezi wetu mzuri, mwezi wa 6. Amen. Mwezi wa kiagano, mwezi wa kinabii kama Bwana alivyotupa. Amen. Tutafakari alichosema nasi na tutafakari njia zetu, namna tulivyotembea. Amen. Ni kwa sababu Mungu anawiwa haswa kututendea mema. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi tukose. Amen. Jana kwenye ibada ya jioni tumejifunza kwamba kumbe Mungu anapenda mno atubariki kwa utajiri ili tuenjoy. Bwana asifiwe sana. Ili tufanye nini? Tuenjoy. Ni kama mzazi anavyopenda mtoto wake aenjoy, anamnunulia vitu vingi vya kuchezea chezea, havina maana vingine, anataka tu mtoto afurahi. Baba yetu ni zaidi. Nataka muone Mungu kama baba mwenye upendo mwingi. Amen. Muone Mungu kama baba anayekea kuliko wewe unavyomjali mwanao. Unaweza kukuta mzazi anamnunulia vinguo nguo vingi mtoto. Sasa hivi sio kwamba hana, akiona hiki ananunua, kikofia ananunua. Wala hakuna maana, anataka mtoto tu afurahi, mtoto aenjoy. Amen. Baba wa mbinguni ni zaidi. Tumeona neno la Bwana. Amen. Kwenye Timotheo wa kwanza 6:17. Amen. Anatupa vitu vingi kwa utukufu wake, kwa utajiri, tuweze kuenjoy, tuwe na furaha. Wapendwa, ndio msingi wa mwezi huu, mwaka wetu wa agano la udhihirisho wa agano la baraka. Mungu ana kila sababu ya kutafuta njia ya kudhihirisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wiki hii tunamalizia hizi siku tatu, jana, leo na kesho, kwa Morning Glory na ibada za jioni. Mpendwa, usikose. Amen. Usikose. Siku hizi tatu za Morning Glory tunaangalia pale Mungu alipofurukutwa. Amen. Alipolazimishwa kufurukutwa moyo, akatamka maneno gani? Akatamka sentensi inaanza na maneno kwa kuwa. Bwana aliposimama akasema kwa kuwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa nataka tuguse moyo wa Mungu asimame aseme kwa kuwa umetenda neno hili. Wa kwanza tumemwangalia baba yetu Ibrahim. Amen. Yale ni maeneo ya kujifunza. Saa ingine tunaangalia kitu kimoja kilichotendeka kwa namna tofauti tofauti, lakini wa kwanza tunamchunguza sana ni baba Ibrahim. Ndivyo Mungu alivyoniambia. Nafikiri toka 2019 nilianza kufundisha Isaya 51. Amen. Mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Mwangalieni baba yenu Ibrahim, nyie mliochongolewa katika mavumbi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tumeanza kuongea mambo ya agano toka 2019. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumemwangalia baba yetu jana, tukaona alikuwa wa kwanza kumsababisha Mungu ainuke aseme kwa kuwa umefanya jambo hili. Haleluya. Huku nizuilia mwanao, tena ni mwanao wa pekee. Katika akasema ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe. Yaani Mungu alifurukutwa sana. Ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe katika kukubariki nitakubariki. Maana yake akamwambia kama umewahi kusikia kitu kinaitwa baraka, basi sasa nitakubariki. Hujawahi kusikia baraka bado, hujawahi kuona baraka, basi katika Kubariki, nitakubariki. Na katika kuzidisha nitakuzidisha. Akatamka pale, akatamka, alafu akasema, akamalizia tena sentensi yake mstari wa 18, kwa kuwa umeitii sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sitaki turudi huko nyuma, lakini tumeangalia jana mazingira gani ambayo yalimpelekea Mungu kuona kwamba alichokifanya Ibrahim kilikuwa ni kikubwa sana, mpaka Mungu aseme ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe kwamba wewe umegusa moyo wangu na sitakuacha, nitakubariki. Na alibarikiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kuangalia hayo maneno pale ambapo Mungu anasema kwa kuwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu twende tu kwenye Zaburi ya 91. Ziko nyingi nyingi. Twende kwenye Zaburi ya 91 uone mazingira hayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi ya 91. Amen. Zaburi ya 91 ukianza ule mstari wa 9, Biblia inasema kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Anaenda mpaka mstari wa 13 kwa ile neno kwa kuwa. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake. Hii kwa kuwa ya pili kwenye mstari wa 11 haibebi yale, ni anasema tu kwamba ni sehemu ya ulinzi, kwamba atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka utawaseta kwa miguu. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio lako. Tafsiri haijakaa vizuri sana. Nimeangalia tafsiri mbalimbali za Kiingereza zinachosema kwamba kwa kuwa umemfanya Bwana aliye kimbilio langu kuwa makao yako, mabaya yatakupata wewe. Bwana asifiwe sana. Ngoja niweke vizuri hiyo. Haleluya. Mstari wa 9. Amen. Kwa kuwa umemfanya Bwana ambaye ni kimbilio langu, yeye Mungu aliye juu kuwa makao yako. Maanake kwa kuwa umemfanya Bwana aliye kimbilio langu kuwa makao yako. Sasa unatakiwa kuielewa vizuri hii Zaburi ya 91, mpendwa. Amen. Unatakiwa kuielewa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii Zaburi ya 91 kuna kama watu wawili wanaongea. Amen. Ukiangalia kwanza kabisa, Roho wa Mungu anasema kwenye mstari wa kwanza, aketie mahali pa siri pake aliye juu ataketi katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Alafu anakuja mtu anasema kama yeye, mstari wa pili. Amen. Mungu wangu nitakaye mtumaini, mabaya hayatakupata wewe. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibiyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya mchana usiku, wala tauni ipitayo gizani. Alafu anapokuja mstari wa sasa, kwa kuwa Bwana aliye kimbilio lako umemfanya kuwa makao yako.
Sasa hapa anaongea sio Daudi, anaongea na wewe. Mungu anasema kwa kuwa umemfanya Bwana aliye kimbilio lako kuwa makao yako. Kuna mwana wa Mungu anaongea maneno kwenye hii Zaburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na ukienda sehemu nyingine, yeye mwana anamuita baba kimbilio lake. Alafu anakuambia wewe, kwa kuwa umemfanya baba yangu kuwa kimbilio lako. Amen. Alafu na sehemu nyingine baba anaongea, anasema kwa kuwa amekaza kunipenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa mstari ule wa 9 anasema kwa kuwa wewe Bwana uliye kimbilio langu, kwa kuwa Bwana aliye kimbilio langu umemfanya kuwa makao yako. Yupo anayetamka anamwita Bwana kimbilio lake, alafu wewe umemfanya huyo kimbilio lake kuwa makao yako. Sasa yule ambaye anaongea maneno haya anakuambia wewe mabaya hayatakupata wewe. Haleluya. Wala tauni haitaikaribia hema yako. Wapendwa, Mungu yuko katika nafsi yake. Kuna wakati kwenye Biblia utaona anaongea, anaongea huyu, anaongea huyu, anaongea huyu. Ni mpaka Bwana uangalie vizuri na Bwana akufunulie vizuri, utakamata hivi. Bwana asifiwe sana. Hapa anaongea ni Mungu huyo huyo, anabadilisha nafsi tu. Anaongea kama mwana, anamuita baba kimbilio lake, alafu anakuangalia wewe, anasema kwa kuwa umemfanya baba yangu aliye kimbilio lako kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Anayeongea kwa kuwa hii ya kwanza, huyu ni mwana. Amen. Kwa kuwa ya Kiswahili inavyosomeka, nilisoma tafsiri nyingine ya Kiswahili imetafsiri vizuri ile ya Wakenya. Ngoja nikusomee hiyo mpendwa. Amen. Hatubadilishi maana. Unajua watu walikaa walitafsiri kutoka kwenye nini? Lugha ya asili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana kama unapenda kusoma Biblia, ikiwezekana usibase tu kwenye tafsiri hii ya kwako. Chukua na tafsiri nyingine inaitwa tafsiri ya Neno. Haleluya. Tuko pamoja wapendwa? Kuna tafsiri nyingine inaitwa tafsiri ya Neno. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Inaitwa Neno. Biblia inasema hivi kwenye hii Neno, inatafsiri vizuri kidogo kama ya Kiingereza. Kama ukimfanya aliye juu sana kuwa makao yako, naam Bwana ambaye ni kimbilio langu. Umeona? Naam Bwana ambaye ni kimbilio langu. Hii ndio nilikuwa nataka. Kwamba anachosema hapa, kwa kuwa umemfanya Bwana ambaye ni kimbilio langu kuwa makao yako. Amen. Haleluya. Basi hakuna madhara yatakayokupata wewe. Amen. Hakuna maafa yataikaribia hema yako. Kwa hiyo wapendwa, hii kwa kuwa inaongelewa hapa leo ni kwa kuwa ya ulinzi. Amen. Kwa kuwa ukimfanya Bwana aliye huyu ameshapata kimbilio, Bwana Mwana Mungu, alafu anasema wewe ukimfanya huyu kuwa makao yako. Makao yako maana yake ni mahali pako wewe pa kuishi, mahali pako wewe pa kukaa. Amen. Kimbilio maana yake ni mahali pa usalama. Sasa yeye alipokimbilia na wewe ukafanya pale ndio mahali pako wewe pa kuishi. Ndio maana yake hiyo. Ukikaa chini ya mbawa za Mwenyezi, anasema mabaya hayatakupata wewe. Hilo la kwanza. Amen. Yes, hutapatwa na mabaya. Mabaya maana yake nini? Yote katika maeneo yetu matatu ambayo tunaangalia kama sehemu za laana: magonjwa, umaskini, amen, mambo ya kiroho ya giza, maisha ya dhambi, utawala wa dhambi kwenye maisha yako.
Mabaya hayatakupata wewe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tafsiri nyingine inasema madhara hayatakupata wewe. Amen. Anasema wala tauni haitaikaribia hema yako. Amen. Wala tauni haitakaribia hema yako. Anasema hakuna maafa yataikaribia hema yako. Lakini hii tauni ni magonjwa. Amen. Hautapatwa na yaani magonjwa. Tauni ni ule ugonjwa unaotembea kama hii corona hii. Tauni ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unakwenda kwa hewa, na kama wa mafua sijui ya ndege, yanatoka kwenye mapanya panya mang'ombe huko. Hayo magonjwa hayo yanaitwa tauni. Amen, ambayo yakilipuka yanaathiri sehemu kubwa. Kwa hiyo naongea hapa, naongelea ugonjwa mkubwa wa kutisha kwamba hautakupata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake, maanake wewe ukishakuwa kipale ndio mahali pako pa kukaa, utaangaliwa na malaika. Amen. Utaangaliwa na malaika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utaangaliwa na malaika. Ndio maana anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, watakuongoza usipotee. Amen. Watakuongoza usipotee, watakulinda mikononi mwao, watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utakuwa katika uangalizi wao daima. Kwa nini? Kwa kuwa umefanya maamuzi ya kukaa pale ambapo Bwana amefanya kimbilio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pale ambapo Bwana amegundua kwamba ni kimbilio, maana umekuwa na hekima kama Mungu Mwana. Haleluya. Umekuwa na hekima kama Mungu Mwana. Ukamfurahisha Mungu wa kusema sitakaa mahali pengine, nitakaa pale alipokaa Bwana. Mabaya hayatakupata wewe. Haleluya. Kwa sababu utakuwa umefurahisha moyo wa Mungu, umechagua pake kuwa usalama wako, pake kuwa kwenye maisha yako ya kuishi, mahali pake kuwa nyumbani kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Biblia inasema mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. 13, utawakanyaga simba na nyoka. Maana yake nini? Utaharibu kazi za giza. Amen. Wewe hutaharibiwa kwa sababu mabaya hayatakupata wewe, lakini kutokea hapo penye maficho, wewe utashambulia giza. Kazi za giza utazishambulia, utaziharibu. Haleluya. Kwa sababu utatumia rasilimali zile za ufalme pale ulipo, utaharibu kule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Utaziharibu kazi za giza na nguvu zote za adui hazitasimama kwako kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndivyo itakavyokuwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tafsiri nyingine ya Kiswahili mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka wakali. Haleluya. Simba mkubwa na nyoka utawaponda kwa miguu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ndio utakayewaponda. Kwa nini? Kwa sababu umechagua mahali penye usalama pa kukaa, pa kuishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tunajifunza hivyo ili kuona ni vitu gani hasa vinamfurahisha Mungu. Amen. Kingine tunaona kinachomfurahisha Mungu ni kuchagua kwake pawe mahali petu pa makazi. Amen. Tunachaguaje? Biblia mstari wa kwanza unasema yeye aketie mahali pasiri atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Amen. Unachagua Bwana kuwa makao yako, kuwa kimbilio lako. Amen. Kuwa msaada wako. Utamtafutaje yeye daima?
Utaacha mambo mengine, utakimbilia nyumbani mwa Bwana. Mungu ndio atakuwa maisha yako. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Utalishwa na kuhudumiwa na nyumba ya Bwana kwa sababu wewe ni mkazi wa nyumbani kwake. Oh Baba, asante. Basi simama pale ulipo, mtumishi wa Bwana,